Kwa kauli hizo nilizozisikia hapo, nilitegemea Singida ndo angempeleka Ahmed mahakamani.
Eh.
Mimi kwa maoni yangu mimi, kwenye kamati ya maadili Singida ndo itakuwa waende, kwa sababu Singida, si unanielewa?
Ah. Eh. Eh.
Mimi sijasikia sehemu imetajwa Yanga hapo, mimi nimesikia Singida ndo inatajwa.
Ah.
Singida kama kutunza brand yao, wangeenda mahakamani kusema bwana, timu yetu anaita paka, si unanisoma?
Eh. Ndio.
Huwa anatuita sisi paka, wakati sisi ni kitu kikubwa.
Na maana tunatumwa.
Sisi nani anatutuma? Yaani mimi nilitegemea Singida Black Stars ndo ampeleke Ahmed kamati ya maadili.
Kwa sasa kwa maana yake kama Yanga wameenda kwa misingi ipi?
Lakini
Wanajua wao sasa, mimi sijui.
Au wanajua au wameuvaa ule wameukubali sasa.
na hapo sasa ndo uwe makini kwa sababu unaweza ukashangaa na wewe unakanyaga.
Ina maana kuna kitu ambacho wamekikubali kwamba wao ni hicho kitu.
Ah, sasa hapo uwe makini bwana.
Mimi nisijasema hivyo. Mimi nimesema Singida ndio ana haki ya, mimi nimesema kama ni issue kwenda kwenye kamati ya maadili, Singida ndio alipaswa kumpeleka Ahmed kwenye kamati ya maadili kwa sababu kawataja kabisa kama timu.
Hatari sana. Umeongea vizuri. Kabisa.
Mimi sijajua kama kwenye ligi kuna timu inaitwa Nyuma Mwiko official jina linajulikana.
Mimi mwenyewe sijui.
Mwenyewe sijui hiyo timu.
Mimi kama wewe ipo timu tuambie Gift Cho, unajua inaitwa Nyuma Mwiko FC.
Mimi pia sijui.
Ila Singida ni timu ambayo tunao kwenye ligi kuu
Sasa.
Gift yake.
imetajwa, na mimi ni ndio maana nasema kama ni kwenda kwenye kamati ya maadili, Singida Black Stars ndio walikuwa na uwezo wa kwenda kuipeleka Simba pale.